Serikali imewataka viongozi wa idara na taasisi za umma kuhakikisha wanakuwa na mpango madhubuti wa kurithishana madaraka ya uongozi ili kuepukana na uongezaji wa ajira za mikataba pindi wanapotakiwa kustaafu. Kuringe Mongi kutoka Dodoma anayo taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Bibi Angellah Kairuki, wakati alipokuwa akizindua programu ya mafunzo ya uongozi kwa viongozi wa ngazi za juu wa Jeshi la Polisi.
Tunaweka mikataba, tunaiongeza pale tu palipo na mahitaji. Lakini mimi naamini tukijipanga mapema hatuhitaji sana. Tuwe nayo tu katika taaluma ambazo hazipo. Kwa sasa mkazo wetu ni kwa wahadhiri. Kwa sasa mkazo wetu ni kwa marubani na watu wenye taaluma ambazo ni very very rare.
Kwa upande wake, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Bwana Mwigulu Nchemba amesema mafunzo hayo yana umuhimu mkubwa kwa Jeshi la Polisi ambalo lina jukumu la kulinda usalama wa raia na mali zao.
Kwa upande wa Jeshi la Polisi, mafunzo haya ni muhimu zaidi kwa kuwafanya vijana wetu waweze kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi, kwa sababu kwenye taasisi yetu hii ukichelewa kuamua ama ukaamua kufanya uamuzi usio sahihi, inahusu maisha ya watu, inahusu haki za watu kupotea.
Mapema akieleza juu ya mafunzo hayo, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya uongozi ambayo inashirikiana na chuo kikuu cha Aalto nchini Finland, Profesa Joseph Semboja ameweka bayana kuwa kamwe cheti hakitakuwa ni cha ushiriki, bali lazima mtahiniwa afaulu ndipo atapatiwa cheti.
Pamoja na uzuri wa mpango huu, ningependa kusisitiza kuwa mafunzo haya yanahitaji discipline ya hali ya juu na juhudi nyingi, kwa kuwa cheti hutolewa kwa wale watakaofaulu mtihani.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.